Naitwa Margaret, natokea Ligaboni. Mimi nilifika hapa kumshukuru Mungu wa Nabii Mwamba kwa sababu amenitendea makubwa na ya ajabu. Cha kwanza namshukuru Mungu ni kwenye karatasi la maombi tuliofanya mwezi wa 8, niliandika mdogo wangu alikuwa anaumwa, alikuwa kijijini, ili baba afunguke ajue tufanyeje juu ya huyo mtoto. Lakini baada ya kuandika Mungu akajibu.
Mdogo wako alikuwa na shida gani?
Anaumwa amevimba tumbo.
Kwa muda gani?
Ni miaka 2.
Na pengine katika kuumwa kwake mlihangaika wapi na wapi?
Wanasema walienda hospitali waliambiwa ana bandama na access. Mungu aliwafungua wazazi wangu na akamtuma mtu kwenda kuwapa ushauri ili wamlete kwenye maombi. Alhamisi wakaja, walipofika nikafika naye kwenye maombi. Tulipofika naye kwenye maombi, mtumishi akamtabiria akamwambia tukirudi nyumbani siku ya pili atapata choo kichafu na tumbo lake litaanza kulegea.
Ndivyo alivyomwambia.
Ndiyo.
Ehe, na nini kimetokea sasa?
Kimetokea siku ya pili kweli alipoamka tumbo lake limeanza kulegea na alipata choo kichafu. Alikuwa hawezi kuvaa hii gauni.
Alikuwa hawezi kuvaa.
Alikuwa hawezi kulivaa. Maana alikuwa akilivaa hii kiungio kilikuwa kinakaa huku juu.
Tuambie ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naumwa bandama.
Nani alikwambia ni bandama?
Aliambia hospitalini.
Unasema umeumia kwa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2.